Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba anamzungumzia Ahmed Ally ametoa taarifa kuhusu hali inayoendelea kwa upande wa Aubin Kramo Kouame, mchezaji huyo aliyesajiliwa kutoka pale ASEC Mimosas msimu uliopita, ambaye anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club, lakini kwa bahati mbaya sana mchezaji huyu tangia ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba hajawahi kupata nafasi ya kucheza katika mechi za mashindano ambazo Simba Sports Club wamekuwa wakicheza, si ligi wala si michuano ya kimataifa, kuwahi kucheza hata mechi moja za mashindano. Lakini this time around msemaji ama afisa habari wa klabu hiyo amethibitisha juu ya uwepo wa mchezaji huyo, juu ya fitness ya mchezaji huyo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Ahly Football Club, ambapo kimsingi amesema kwamba matatizo ambayo alikuwa anakumbana nayo yameshamalizika, na of course ilikuwa ni jeraha la goti ambalo alipata mazoezini likamfanya awe nje ya uwanja kwa muda wa takriban miezi 2, na of course sasa hivi yuko vema na yuko tayari kuitumikia Simba Sports Club. Yuko visiwani Zanzibar na wenzake tayari wanajiandaa kuelekea katika au wanajikoki ipasavyo kujiweka sawa ili kuweza kufanya vizuri katika mechi hiyo dhidi ya Ahly Football Club. Na moja kati ya vitu ambavyo amevisisitiza na kwa hali ya juu sana Ahmed Ally ni namna ambavyo mashabiki wanatakiwa watoe sapoti kubwa kuelekea mechi hiyo, kwani ni moja kati ya mechi ambazo ni ngumu na ni mechi ambayo itaamua hatima yao kuelekea katika hatua inayofuata, nusu finali, ambapo kimsingi amesema kwamba Simba ni timu kubwa ambayo inastahili na inapaswa pia kusonga mbele kwenda katika hatua ya michuano, kwenda katika hatua ya mbele. Wamekuwa wakishia hatua ya robo finali kwa mara nyingi sana, lakini this time around Simba Sports Club inatakiwa ipige hatua, lakini namna pekee ya kupiga hatua lazima waweze kuienzi kauli yao, ile slogan yao ya nguvu moja, kwamba nguvu moja kwa maana Simba Sports Club kuanzia eneo la viongozi, kuanzia pia of course wachezaji, lakini pia mashabiki lazima wawe na nguvu moja, wafanye vitu kwa pamoja ili kuweza kufikia malengo yao. Lakini kubwa zaidi ni juu ya hali ya kiafya ya Aubin Kramo, nyota huyo ambaye alikiwasha kweli kweli katika michuano ya CAF Champions League msimu uliopita akiwa na ASEC Mimosas, na hatimaye Simba Sports Club wakamuona na wakapata huduma yake wakamsajili akitokea hapo. Bahati mbaya dili lilikuwa limeenda sivyo ndivyo ambavyo mashabiki wengi walitegemea kutokea. Waliwaza mengi mazuri, ambapo kimsingi one of the best thing that Simba Sports Club especially fans thought about this player is to become the replacement or the light replacement for Pape Ousmane Sakho, which is now seems to be differently kutokana na kutokuwepo nje au kutokuwepo uwanjani kwa muda mrefu, kitu ambacho pia kimeonekana kuwa ni tofauti. Lakini my friend, tunapozungumzia kuhusiana na Aubin Kramo, hakuna mtu ambaye afahamu uwezo wa mchezaji huyu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, ni mmoja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa kwa lengo la kuweza kuziba nafasi ya Pape Ousmane Sakho.